Wamiliki na madereva wa bodaboda wanatarajiwa kuwa na uhakika wa kupata huduma za afya sambamba na huduma ya mafao yao pindi wanapofikia umri wa kuzeeka, kufuatia chama cha wamiliki na madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam CMPD kusaini mkataba na mfuko wa hifadhi ya jamii wa GEPF pamoja na mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo imekuja kufuatia kuwepo kwa idadi kubwa ya malalamiko kwa waendesha bodaboda kutopewa kipaumbele cha juu kama ilivyo kwa wagonjwa wengine pindi wanapopata ajali za barabarani kwa kuwa ni waendesha bodaboda. Akizungumza wakati wa kutiliana sahihi mkataba huo, mwenyekiti wa chama cha wamiliki na waendesha bodaboda Dar es Salaam Michael Masawe amesema mpango huo utazidi kuongeza thamani ya biashara hiyo kama ilivyo kwa biashara nyingine.
Kumekuwa na taswira tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti kulingana na matukio tofauti tofauti. Au dereva wa bodaboda ni mtu asiyejielewa. Ni taswira za watu mbalimbali walizokuwa nazo. Lakini kwa mipango hii ambayo tunaendelea nayo, tunaona kabisa kwamba ni lazima itambulike kwamba dereva bodaboda ni mfanyabiashara kama mfanyabiashara mwingine.
Kupitia GEPF, wanachama wa CMPD wanaweza sasa kuwa wanachama wa bima ya taifa ya afya kupitia NHIF.
Wakati huo huo, mbunge viti maalum wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Susan Lyimo amezindua ofisi za chama hicho zilizopo katika kata Makumbusho jijini Dar es Salaam.
Mimi kwa mara ya kwanza vijana wamenifuata ofisini kuomba ufadhili wangu na siku sita, kwa sababu mimi najua waendesha bodaboda ni watu ambao kwanza wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata ajali. Wote tunajua kwamba pale Moi ukienda zaidi ya 70% ya ajali zinatokana na waendesha bodaboda. Kwa hiyo niliposikia umoja wao na kwamba kuna watu wanawafadhili wengine, nikasema ni vizuri na mimi niwasaidie kidogo kile nilicho nacho. Na ukiangalia hiyo ofisi mimi nimefadhili viti pamoja na meza na tutaendelea kushirikiana.
Nieleze watoto wetu, kwa sababu bima ya afya haiishi kwako peke yako. Unahusika pia na mke wako na watoto wako. Kwa hiyo unaondoa msongo, eh?
Makofi, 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 makofi mengi sana.
Unaendesha pikipiki, huna haja ya kuwa na msongo kwa sababu unajua mke wangu anaugua atapata huduma, mtoto wangu anaugua atapata huduma.
Sangu Joseph, Channel 10, Dar es Salaam.
Tanzania.